Hallelujah, praise the Lord. Wow. Kila siku Mungu anatupa neema ya kusikiliza neno lake. Haleluya. Leo tena katika madhabahu ya Chomoza ya Clouds TV, uko pamoja na mimi Pastor Anna, in kipindi kinaitwa Life Changing. Now, tuko kwenye topic inaitwa umeitwa katika ushirika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye previous subject nilikwambia kwamba wewe haujaokoka just kuokoka tu. Haujaokoka eti ili kukwepa jehanamu. Haujaokoka tu ili ufanye matendo mazuri. Haujaokoka tu ili uende mbinguni pekee. There is more than that. Mungu anasema ametuita katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kabisa kwamba tumeitwa katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo ambaye ni Bwana yetu. Praise the Lord. Hallelujah. Now, there is something bigger ambayo imefanyika zaidi ya wewe kuwa katika klasi moja na Mungu. Si kwamba sisi tumeketishwa pamoja na Kristo, katika ulimwengu wa roho, tunatawala pamoja na yeye juu sana zaidi ya mamlaka yote, tumeketishwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo katika akili yako utakuwa unaona kabisa kwamba sisi tumeketishwa, alafu Yesu amekaa hapo, alafu na wewe umekaa hapo, eh? Unaona kama tuko kwenye klasi moja, eh? Which is good, na ambacho ndio Biblia inasemea, na inasemea juu ya positioning ambayo tunayo, a position ambayo tuna function, eh? Lakini pia kuna Mungu ametuita sisi ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe, kwamba sisi ni marafiki wa Mungu, which is good. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ushirika inaenda deeper, inaenda ndani zaidi ya kuwa kwenye klasi moja na Mungu, inaenda ndani zaidi ya kuwa marafiki wa Mungu. Na hii inatokea kwenye mstari huu, nataka nikuoneshe, nifungue macho, kitabu cha Yohana sura ya 14. Biblia yako iko pale, na mimi nishafungua zamani sana kwa sababu nilijiandaa kwa ajili ya hiyo. Yohana sura ya 14, tuanze mstari wa 7. Sikiliza tu vizuri. Neno la Mungu linasema hivi: kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuoneshe Baba? Mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno alikuwa anazungumza Yesu akiwaambia wanafunzi wake. Akawaambia kama mngalinijua mimi, mngalinijua na Baba. Na sasa mnamjua tena mmemuona, akiwa anamaanisha kwamba sasa mnanijua kwa sababu mnaniona mimi, mnamuona Baba. Na sasa mnanijua, mnamjua Baba kwa sababu mnanijua mimi. Filipo hakuamini, akamwambia Mungu tuoneshe Baba, sisi inatutosha. Yesu akamwambia, wewe Filipo hunijui mimi wakati nimekuwa na wewe siku zote? Ndipo akaanza kumfungua macho Filipo kwenye mstari wa 10, akamwambia, hausadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Nao Mungu anatuonesha kwamba, neno la Mungu linatuonesha kwamba Yesu alikaa kwenye position kujiexplain kwa wanafunzi wake, ambaye tunashare utukufu alionao. Alikaa akajiexplain kwamba mnavyoniona mimi hamnioni mimi, bali ni Baba ndani yangu, alafu na mimi ndani ya Baba. Mbali na hiyo, kazi ninazozifanya sizifanyi mimi, ni Baba anayefanya kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Baba anayefanya kazi ndani yangu. You should understand this, Filipo. Sadiki hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijaishia tu hapo. Inatuelezea, inatudadavulia kwamba huyu Baba ambaye Bwana Yesu alikuwa akimtamka kwamba anaishi ndani yake, mimi nakwambia leo alikuwa analifa to the Holy Spirit. Alikuwa anamuongelea Roho Mtakatifu. Now, twende nikuoneshe katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Baba anayekaa ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Unasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Si Baba ndani yangu, mimi ndani ya Baba. Alikuwa analifaa huyu Baba kwamba ni Roho Mtakatifu. Nao anasema huyu Roho Mtakatifu leo kwamba anakaa ndani yako, kwamba wewe hapo ulipo ni temple, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ndio Baba, kwa sababu ni roho yake Mungu mwenyewe ambaye ni Baba imekuja ikakaa ndani yako.
Kwa hiyo wewe mwili wako ni hekalu, Ni mwili wa Roho Mtakatifu. Anakuambia, je, haujui? Bwana Yesu asifiwe. Nikufungua tena macho kwenye kitabu kingine cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, itakupa more light kidogo ili tuendelee mbele. Waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema hivi: hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kuwa washirika nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia twalihubiri na ninyi. Na huu Yohana alikuwa anaongea kwa watu wote kwamba hilo tuliloliona na kulisikia wakati tuko na Yesu. Lipi waliloliona? Walimuona Baba wakati unamwangalia Yesu. Lipi walilolisikia? Walisikia maneno aliyokuwa anaongea Yesu, ambayo alikuwa anasema sio maneno yake. Kazi alizozifanya Yesu ambazo alikuwa anasema sio kazi zake. Anasema tunalihubiri na nyie. Tunalihubiri na nyie ili mpate kuwa washirika pamoja nasi. Unaona? Yohana anasema sisi tulishiriki. Tulishiriki ubaba ambao Yesu aliushiriki ndani yake. Tuliushiriki ushirika wa Roho Mtakatifu ambao tunaushirika mpaka hivi leo. Kwa hiyo tunawahubiria na nyie ili mkipata, mkiamini, mkichukua, mpate kuwa washirika wetu pamoja na Baba, pamoja na Mwana na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeitwa katika ushirika, ushirika wa kiungu, ushirika pamoja na Mungu. Tunashirika na Mungu, nao unashirikiana naye vipi? Unashirikiana naye kutokea ndani yako, kwa sababu anaishi, wewe ni hekalu, anaishi ndani yako, kao ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kila aliyeokoka ana sifa za kumpokea Roho Mtakatifu. Na kama umempokea Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, jua kabisa kwamba una advantage ya kushirikiana naye. Kama hujaanza, anza kushirikiana naye sasa hivi. Anza kuongea naye. Sikiliza anaongea nini. Ongea naye kwa sababu he is a person lives inside of you. Now Yesu anasema hivi, Baba ndio anayefanya kazi. Baba ndio anayeongea, siongei maneno yangu. Hizi kazi ninazofanya za kuponya, hizi kazi ninazofanya za kuhubiri, hizi kazi ninazofanya za kufungua. Can you imagine wewe leo na biashara yako pale? Wewe leo na kazi yako pale, na huyu Yesu na Roho Mtakatifu ndani yako. Maana yake kazi unayoifanya pale kazini kwako, Bwana Yesu asifiwe, it has to be much better kuliko wale wanaokuzunguka ambao hawana Roho Mtakatifu, ambao hawajaokoka. Nyumbani kwako, kwenye ndoa yako, inatakiwa kuwa tofauti kabisa, kwa sababu si wewe unayefanya hizo kazi, bali Baba ndani yako. Yesu alisema kwamba si mimi bali Baba ndani yangu. Maneno tunayoongea, Bwana Yesu asifiwe, sio maneno ya chuki, Sio maneno ya kusengenya, Sio maneno ya kuharibu maisha ya watu, Sio maneno ya kuwashusha watu viwango. Anasema ni maneno ninayosikia kutoka kwa Baba, ni maneno ya kuponya, maneno ya kuinua, maneno ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikuwa anatu inspire hapa, anatuleta, anasema jamani, anayeishi ndani yangu mimi Yesu, anayeishi ndani yangu mnayemuona hapa ni Mungu ndani yangu, ni Roho Mtakatifu ambaye leo anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la leo, mtoto wa leo, you have to take advantage. Natakiwa uchukue faida ya Roho Mtakatifu ndani yako, na ndipo ambapo tunaendea maisha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Roho Mtakatifu ndani yangu, Roho Mtakatifu ndani yangu anafanya kazi ndani yangu. Roho Mtakatifu ndani yangu right now anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndani yangu nikiweka mikono juu ya wagonjwa anaponya, Roho Mtakatifu ameponya. Roho Mtakatifu ndani yangu analea watoto, analea nyumba. Kwa hiyo something beautiful is expected from me. Bwana Yesu asifiwe. Something glorious is expected from you na me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaye Roho Mtakatifu, na kama hauna utampokea. Na kama hujaokoka, ukiokoka unapata sifa za kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio somo letu linaendelea ili kwamba tumeitwa katika ushirika na Mungu, na ushirika wetu ni pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, hao kupitia Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yako. Unaongea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaada. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu is everything. Amekuja kutusaidia kuishi maisha ya Kikristo, kuishi maisha ya kiungu, kuishi maisha zaidi ya ubinadamu. Ndio maana nakwambia kanisa la sasa hivi linaenda kuwa so strong. Kanisa ni wewe na mimi. You're going to be so strong. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Sema Roho Mtakatifu ndani yangu anatenda kazi.
Kwenye biashara yako. Roho Mtakatifu ndani yangu anatenda kazi kazini kwako. Roho Mtakatifu ndani yako anakupa ideas. Roho Mtakatifu ndani yako anafanya mambo ya ajabu ambayo kwa akili ya kibinadamu hayawezi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Now keep watching till next time. Tunaendelea. Utakuja kuzijua karama za Roho Mtakatifu, utajua huduma za Roho Mtakatifu, utajua tunaongea naye vipi, utajua tunarelate naye vipi. Thank you so much. God bless you. Keep watching, keep listening, keep meditating the word, keep praying. Thank you so much. I love you. God bless you.